Tuko na habari ambayo tumekusogezea, moja hapo ni kwamba leo, yani kwamba kumhusu Tyla, msanii mwanadada wa kike kutoka South Africa ambaye ana umri wa miaka 22. Ni mwanadada ambaye amefanya vizuri katika hizi siku za karibuni na kwa sasa anazidi kutrend sana mtandaoni na kutrend na nyimbo zake zinazidi kwenda viral sana kidunia tokea atoe ngoma zake kama ngoma ya Wora ambayo imemtoa, imehit sana kidunia ya pamoja na ngoma ya Truth and Dare imehit sana, pamoja na ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri katika mwaka huu, hasa mwaka huu na mwaka jana, ambao Tyla ndo amezidi kuhit sana. Ni mwanadada ambaye ni mdogo sana ambaye anazidi kufanya vizuri katika mziki wa Afrika na mziki wa kidunia, maana kupitia nyimbo zake wengi wamefanya challenge na wamefanya remix, kama hapo tukimuona mtu mzima Travis Scott, msanii kutoka Marekani, amefanya remix ya Wora wakiwa na mwanadada huyo Tyla, pamoja na watu wengi ambao wamefanya challenge za nyimbo ya Wora, nyimbo na nyimbo nyingine ambazo zinazidi kutrend, ikiwa kama ni mojawapo ya matunda yake huyo mwanadada. Lakini leo ni kwamba tuna taarifa ya kwamba Tyla ni mwimbaji wa Afrika Kusini ambaye ameshinda tuzo mbili za BET, yani kwamba mtu amechukua BET. Unajua BET ni tuzo ambazo kwa sasa zinazidi, ambazo wasanii wengi wa kutoka Afrika wamezipambania, yani ya ambazo zinahusu wengi waga zina BET.
Yes. Yeah. Yeah.
Kama unavyojua kwamba BET waga ni tuzo ambazo zinahusu wasanii weusi, hasa wenye asili za Afrika Afrika, hata kama wakuwa kule Marekani, lakini wanahusu asili ya Kiafrika kama wakina Travis Scott, wakina, lakini wengi ambao ya.
Yes. Afrika Afrika. Yes. Yeah. Wakina sisi hapa. Yeah.
Lakini bwana ni kwamba mwimbaji wa Afrika Kusini Tyla ambaye ana miaka 22 ameshinda tuzo mbili za BET, yani BET kwa kifupi tunasemaga BET ya za 2024 mwaka huu, yani ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo huko Los Angeles kule jimbo la California nchini Marekani ya.
Yeah. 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 Yeah.
Tyla ambaye ni mara ya kwanza kuwania tuzo hii, yani mwanadada ambaye amekuja hivi karibuni na bado amewania na kushinda tuzo hii ya BET kupitia nyimbo zake nyingi ambazo amefanya na collab ambazo amefanya 2000 kupitia ya mwaka huu, BET ya mwaka huu, katika vipengele vya nominees ya the best new artist, best new artist, yani kwamba msanii ambaye ni mpya ya zaidi, na best international act, kwamba msanii wa kwanza, tuzo ya kwanza ni ya best new artist, kwamba msanii mpya ambaye ni bora, na pia ni tuzo ya pili ni best international act, yani kwamba msanii ambaye au mwigizaji tunasema kwa Kiswahili, mwigizaji wa kimataifa bora, mwigizaji bora wa kimataifa ya kama unavyojua.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. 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 Mm. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Bana, tumeendelea kupitia katika ukurasa wa mitandao ya kijamii ambako amesema kwamba mwimbaji wa Afrika Kusini Tyla huyo akipitia kushinda hizo tuzo mbili za Best New Artist na Best International Act.
Yeah.
Ya ikumbukwe kwamba ushindi wa Tyla unakuja takriban miezi 5 baada ya kushinda Grammy. Kama unavyojua kwamba mwaka huu ameshinda Grammy, yani mtu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa mdada huyo akiwa na miaka 22 tu, huku akiwa amezaliwa 2002 ya.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini mbele ya amechukua Grammy mbele ya wasanii wakubwa ambao tunafahamu hapa Afrika ambao wameujua muziki tokea kabla yake, kama kina Burna Boy ya Davido, Asake, Asake na pamoja na Ayra Starr kutoka Nigeria kule, pamoja na wengine ambao wametokea kama Tanzania wapi, na wengine ambao kwa wanawania hizi tuzo za Grammy na pamoja na tuzo za BET za mwaka huu.
Yeah. Kama wa Burna Boy, Davido na yes, na Ayra Starr. Yes. Kweli kweli. Yeah. Yes.
Ya, ni mwanadada ambaye amepata tuzo hizo, japo wengine wanasema ilikuwa ni kama bias, lakini mimi naona hamna bias, ni mwanadada ambaye anastahili tuzo. Ya, amesema kwamba hizo tuzo zilikuwa zinatolewa bana, zinatolewa kule California, kule jimboni California nchini Marekani, ambako yeye kwa nominee ya kipengele hivi ambavyo ameshinda alikuwa anashindanishwa na Ayra Starr.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Tunamjua Ayra Starr kutoka wapi kule Nigeria, pamoja na Asake, mtu ambaye ametrend sana hata miaka ya mwaka huu na mwaka jana, pamoja na Aya Nakamura tunamfahamu, pamoja na vocalist, mtu ambaye anapiga mapiano kutoka South Africa ya BK, kuna wapo wakina BK, wakina Rai, wakina Creoso, NNK na wengi ambao walikuwa wanawania tuzo hizo.
Yes. Yeah. For Nigeria. Yes. Yeah. Yes. South Africa. Yes. Oh, yeah. Watu kama hao. Yes.
Ja, nikuulize kwa upande wako ni vipi progress ya TYLA unaionaje kwa upande wako? Na kumzungumzia vizuri, uangalie kidogo maendeleo ya TYLA kimuziki. Unaonaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu maendeleo ya TYLA naona kiukweli anafanya vizuri kwenye upande wa muziki na tunaona huko Afrika ya Kusini kwa kweli ametrendi sana, anafanya vizuri.
Yeah, tunaona amefanya vizuri na ametoa ngoma nyingi ambazo zimehit sana kabisa.
Yes.
Ya mpaka anapewa hizo tuzo inaonekana kama amestahili.
Yes.
Japo comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zina ambazo watu walikuwa na mbalimbali walikuwa wanatuma kupitia comment ambazo wametumia hapa. Ni kwamba mojawapo ya comment ambazo zilikuwa zikipostiwa ni kwamba huyu kasema kwamba kinachoniliza ni kwamba hajaishukuru serikali, lakini sijue sasa serikali itakuwa inamaanisha serikali ya Marekani au serikali ya South Africa.
Yeah. Yeah, South Africa.
Ya, nisijue.
Yeah.
Lakini huyu mwingine kasema congratulations my wife, ya nisijue kama ni mume wake,
Yes. Yeah.
lakini mwingine kasema kwamba yeah, jump high, kwamba anaendelea ku pull up his socks, tunajua tunavyojua kabisa.
Yes. Yeah.
Yeah, ni maoni ambayo yamezidi kufanya na kutumwa kupitia page zake za Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii. Ila sisi tunazidi kusogezea taarifa mbalimbali na tutazidi kusogezea taarifa ambazo zinawahusu na zinazo trend kwa sasa mtandaoni na zinazozidi kufanya vizuri katika anga za kimataifa na kitaifa kwa ujumla.
Yeah. Yes. Yeah.
Na ulikuwa nawe mwanahabari wako hapa kutoka Elly Media, na sisi tunasema kwamba hatuna la ziada, ila usahau kulike, kushare, comment, kusubscribe pamoja na sisi tuna sign out.